Nyingine mtazamaji wa Bona TV, tunakutana kwenye sekeseke za kimichezo. Salma Muhomba nikiwa hapa kukuletea mengi kabisa ya kimichezo. Jana kulikuwa kuna mchezo mmoja wa kiporo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambao ulimkutanisha KMC watoza ushuru wa Kinondoni dhidi ya Simba Sports Club, na mchezo huo ukiwa umemalizika kwa goli 2-0. Mara baada ya mchezo kumalizika, makocha wa timu zote mbili waliweza kuzungumza, lakini tuanze kumsikia Habibu Kondo kwa upande wa KMC ambao alizungumza sababu ambayo iliwafanya kupoteza mbele ya Simba.
Cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi yetu tukiwa salama, lakini tumepoteza. Lengo walikuwa hilo, tulikuwa na lengo la kupata pointi 3 ili tujiweke vizuri katika safari yetu ya kutafuta kuingia kwenye timu nne bora, lakini matokeo hayakuwa hivyo. Kwa yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichotupa, lakini kikubwa tumefeli leo, tumefeli timu nzima, tumefeli kwenye game plan, tumefeli kila sehemu. Kwa hiyo tulipaswa kuadhibiwa katika mchezo wa leo kwa sababu hatukuwa kwenye kiwango bora kabisa. Leo hatuja create chance hata moja, naweza kusema hatuja create chance hata moja. Ndio maana nasema leo tumefeli kila sehemu. Tumefeli kwenye defense, tumefeli kwenye midfield, tumefeli kwenye attack. Timu nzima leo tumefeli. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tulifeli wenyewe kama walimu kwenye game plan yetu tumefeli. Kwa hiyo ndio maana timu nzima ikawa imefeli katika mchezo. Kikubwa ligi ni ushindani, ligi ni ushindani. Wewe unajitayarisha, una plani yako na unakutana naye pia anajitayarisha na plani yake. Kwa hiyo mtakapokutana pale kiwanjani, atakayotekeleza vizuri plani yake ndio anapata matokeo. Kwa hiyo sisi tulikuwa mechi nyingi tume lose kwenye raundi ya pili, kwa maana kwamba hatukuwa katika kiwango bora kwa kiuchezaji. Kwa hiyo tumekubaliana na matokeo na sasa hivi tunakwenda kwenye kumaliza ligi. Tuone mechi zetu mbili tutazimaliza wapi, tujipange kwa ajili ya mwakani. Kwa hiyo sasa hivi hatuna tena nafasi nyingine ya kusema kwamba tutarekebisha moja ama mbili, kwa sababu time ishapita tayari.
Na tumetoka kumsikia kocha kwa upande wa KMC Habibu Kondo akiwa kama wenyeji kwa siku ya jana, lakini tupate kumsikia kocha Didier Gomes da Rosa mara baada ya kuchukua pointi 3 kwa Mkapa akiwa amefikisha pointi 76. Ni matumaini makubwa kwao kuchukua kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Akiwa anazungumzia mchezo kwa siku ya jana, nafasi nyingi ambayo walikuwa wamezitengeneza na idadi ya magoli wameyapata, na safari hii ya ubingwa kwa upande wa Simba ikoje?
Yeah, we know very well that KMC is a very good team with a very good coach. They play a very good football, but we were very disciplined today. We start the match very well with aggressivity and with the ambition to make a good pressing, because we know that KMC is able to build up. So we try to press them. And also I think that we have done a very consistent match. If we have something to tell for, we miss a lot of opportunity to score, 3 or 4, but we are very satisfied because we are champion tonight. So for some people we are almost champion, but we are champion, and it was a long way, but we deserve completely. We deserve completely. Simba keep his title. Simba keep the championship in his hand. So we are very, very, very proud. Yeah, of course, because for the most of them, they work very well in England. You know, when you are coach, you are very sad when you have to choose your player, because there are 8 or 10 players outside. And of course, we need to give chance, but not like a team B. This player play a lot of match with Simba. I didn't give them a lot of chance. I think to Gadiel, I think to Ducho, to Miaji also, Saidi. Really, I'm very, very, very happy to work with them every day. You have to believe me. And so they have to participate to the championship, not only for to evaluate them, because we need to take some decision until the end of the season, but because they are Simba players. We are a family, and really it will be a great pleasure to play with this player, because every day they make my day happy. No, we have three very good strikers with different characteristics. For example, Mugalu is able to play alone.
But I know that the complementarity between John Bocco and Meddie Kagere is very good also. They can build a very good duo of striker, attacker, because they understand each other very well. They have some characteristics, but tonight I just want to congratulate Mugalu because I think he was the best player in the match. He fight, but he fight like Meddie or Captain Bocco fight when they play. You know, I already say I'm very, very happy to. I'm a very lucky, lucky coach and to have this kind of striker in my team. It is a lot of opportunity. They offer me a lot of strategy, so it's very interesting.
Na tumepata kumsikia kocha Didier Gomes Da Rosa kwa upande wa Simba akiwa amezungumza. Safari haikuwa rahisi kwa upande wao, lakini yote kwa yote wameweza kupata pointi 3 na kufikisha pointi 76. Kama Yanga itaweza kushinda mechi zake zote mbili na kufikisha pointi 76, basi ubingwa utakuwa mikononi mwa Simba kutokana na tofauti ya magoli ambayo yameweza kufungwa na wameweza kuyafunga. Tukiwa tumeachana na taarifa hiyo, tuwatazamie mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans leo. Kumetoka taarifa kuhusiana na kupigwa faini ama kutozwa shilingi milioni 3 za Kitanzania kwa makosa kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza kwenye mchezo wa dabi ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu 2021, na taarifa yenyewe inasomeka kama ifuatavyo. Mechi namba 208 Simba dhidi ya Yanga. Timu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa makosa yafuatayo. Kosa la kwanza, kutumia mageti ya uwanja wa Uhuru kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya mlango maalumu unaotumiwa na timu. Kosa la pili, kutumia mlango wa chumba cha waandishi wa habari Media Center badala ya kutumia mlango maalumu unaotumiwa na timu. Lakini kosa la tatu, kuingia uwanjani kupasha misuli warm up kwa kutumia mlango wa geti B ambao haukupangwa kutumika kwa namna yoyote. Kosa la nne, kutumia vyumba vya wafanya usafi wa uwanja kwa ajili ya kubadilishia nguo badala ya kutumia vyumba maalum kwa ajili ya kubadilishia nguo dressing room. Pia timu ya Yanga imetakiwa kulipa shilingi 850,000 ikiwa ni gharama ya ukarabati wa mageti yaliyovunjwa wakati wa kuingia uwanjani pamoja na makufuli ya uwanja wa Benjamin Mkapa yaliyoharibiwa katika tukio hilo. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 ibara ya 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Imetolewa na Idara ya Habari, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, Julai 8, 2021. Na hiyo ni kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans na mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza kwenye mchezo ule wa dabi. Matukio yalikuwa mengi, lakini kwa upande wa bodi ya ligi wamekuja na hayo ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huo. Hizi ni sekeseke za kimichezo. Salma Muhomba nyuma ya kamera, Muhammad Sawad. Asante na karibu sana.